Katika hatua mbalimbali za maisha yako kuna wakati utakuwa kama unalazimishwa kupigana vita na watu mbalimbali. Naposema kupigana vita, maana yake kuna watu ambao wanatamani ushindwe katika maisha yako, na usipoangalia unaweza ukajikuta ili kutetea ushindi wako unataka kupigana nao. Kuna watu ambao wanatamani cheo ulichonacho leo ukipoteze kabisa. Kuna watu ambao wanatamani biashara unayofanya leo ife kabisa. Kuna watu ambao wanatamani hata kazi ulionayo uipoteze. Kuna watu wanatamani ushuke leo kama uko juu ushuke. Kuna watu wanatamani hata kama leo unapendwa sana, wanatamani kuona ukichukiwa. Ukweli ni kwamba dunia imejaa na watu wa namna hiyo. Hata kama kile ambacho wewe unacho, hata kama ukikipoteza, wao hakiwasaidii, lakini bado watakupiga vita. Kuna watu ambao watakupiga vita kimya kimya, utakuwa hujui wanakupiga vita, tunasema nyuma ya pazia. Lakini kuna watu ambao watajitokeza, watakupiga vita kwa wazi wazi kabisa. Kuna watu ambao watacheka na wewe ukiwa nao, lakini ukiwa uko nao wanakusema vibaya. Kuna watu ambao watakusifia kwenye public, watakusifia mbele ya watu wengi, lakini wakikaa wenyewe wanakufyonya na wanasema kwamba huyu hatufai. Sasa kitu kimoja hapo ambacho lazima ukijue katika maisha yako ni kwamba sio kila vita unahitajika kupigana nayo na sio kila mtu unahitajika kumjibu. Ni muhimu sana kujua kwamba kwanza kabisa sio kila mtu anastahili jibu lako. Kuna watu wengine ni wa kuwapuuzia, kuna watu wengine ni kuwaacha. Unapima uzito na umuhimu wa kupigana nao, unapima uzito na umuhimu wa kuwajibu. Kuna watu wengine unapowajibu ndio unawapa hamasa ya kufanya kile ambacho wanataka kufanya. Kitaalamu tunasema kwamba mara nyingi sana mtu anapokusema kitu, unapomjibu ndipo anapofeel kwamba yeye ni muhimu, ni mtu muhimu, ni significant. Tulipokuwa shule ya msingi nakumbuka wakati huo tulikuwa tunataniana sana, hata kwenye shule zingine za sekondari pia mambo yanaendelea, utani upo kila mahali. Lakini tunasema mtu anapokutania ukichukia, nini kinatokea? Hilo jina alilokutania linakukaa na huo utani unaendelea zaidi. Tafsiri yake ni hiyo hiyo kwamba mtu anapokuwa anasema kibaya au mambo fulani juu ya maisha yako, unapokuwa una react sana kila wakati, anaona ni fahari kwako, kwa sababu yeye anachokitaka kutoka kwako, anataka wewe utumie muda wako kufanya na kumjibu. Kwa hiyo tunasema sio kila mtu anastahili jibu lako, sio kila mtu anastahili kutumia jibu lako kumjibu. Unatakiwa uchague. Jambo la pili ambalo unatakiwa kuzingatia ni kwamba sio kila vita ni ya kupigana. Kuna vita ya kuepuka. Kuna vita ambayo sio ya msingi, haikusaidii chochote. Unaangalia ile vita ambayo tunasema zile strategic battles of your life. Tunasema vile vita vya kimkakati, vita ambayo unajua nikipigana inanisaidia. Sio vita tu kupigana kwa sababu ya kupigana, hapana. Tunasema ni kuna watu ambao wanaua nzi kwa kutumia bunduki. Ukiwa mtu wa namna hiyo utakuwa unapoteza muda wako mwingi sana. Kwa hiyo sio kila ambaye anaanzisha vita kinyume na wewe unastahili kuanza kupigana naye. Wengine ni wa kuwapuuza kwa sababu hawana madhara yote katika maisha yako na katika kile ambacho unakifanya. Sasa hivi vitu vyote kwa nini vinatokea? Vinatokea kwa sababu kuna watu au kuna vitu vinaitwa vision distractors, vitu ambavyo vinakutoa katika maono yako, vitu ambavyo vinakutoa katika malengo ambayo umejiwekea. Na vision distractors wana kazi kubwa tatu ambazo wanakuja kufanya. Cha kwanza, wanataka utumie muda na nguvu yako kushughulika na wao badala ya kushughulika na kitu cha msingi kwenye maisha yako. Unajua, usipokuwa mwangalifu utagundua kwamba unatumia muda mwingi, unatumia nguvu kubwa kuzungumza juu ya watu wengine, kupambana juu ya watu wengine, kuwajibu watu wengine na kupanga mbinu za kukubaliana nao, za kukabiliana nao. Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba unakuwa utumii nguvu kubwa kufanya vitu ambavyo vitakuletea maendeleo. Watu wengi sana wamejikuta vision distractors wamechukua muda wao mwingi. Unakuta hata wakikaa wakiongea, wanaongelea watu wao tu, wanazungumzia watu wao tu, watawalalamikia, watapanga mbinu, amefanya hiki na mimi ngoja nifanye. Mwisho wa siku anajikuta vitu vya msingi havifanyi, anatumia muda na nguvu kupambana na watu, kuwajibu watu. Tunasema vision distractors ndicho anachotaka. Kwa hiyo unapotumia muda na nguvu kwa ajili yao, wao wanafurahi kwa sababu hiko ni kitu ambacho wamekikusudia kwako. Jambo la pili ambalo vision distractors wanakuja kufanya, wanataka uache kabisa kufanya kile ambacho unakifanya. Unajua, jaribu kujiuliza. Kwa mfano mwanariadha kama anakimbia, anafanya mashindano ya kukimbia, alafu mtu akamzomea. Umesha kumuona mwanariadha kwa sababu anazomewa, anaacha kukimbia, anaenda kupambana na yule mtu aliyokuwa anamzomea, alafu baadaye anarudi kukimbia. Akirudi atakuta wenzake wameshamaliza. Unapokuwa unafuatilia jambo fulani kwenye maisha yako, usikubali kwa namna yote ile kuruhusu mtu mwingine ambaye yuko nje anataka kukudistract, anataka kutoa kwenye mstari, atumie muda wako mwingi. Tunasema ukiona mtu yoyote au jambo lolote linatokea linakusababisha uache kufanya kile kitu cha msingi ambacho ndicho hasa lengo kuu la maisha yako, maana unatakiwa ujue huyo ni vision distractor. Jambo la tatu ambalo vision distractor anakuja kulifanya ambalo lazima uwe makini nalo, siku zote anakuja kukuonyesha kwamba hautofanikiwa.
Katika unachokifanya. Hawa wanakuja wakikuonyesha kwamba wanaweza kukuambia usiache, wanaweza hawakuambii kwamba uache kwa unachokifanya. Wanaweza wasije pale wakataka utumie muda kwenye pamoja na wao kuwajibu, hapana, lakini wao watakuwa wanakuambia utaweza, wanakuambia kwamba hautofanikiwa. Na mara nyingi wanafanya kwenye njia mbili, kuna direct way na indirect way. Direct way anakuja anakuambia kabisa kwamba I say hautafanikiwa, I say hautafika mbali, hiki kitu kitafeli. Lakini akigundua kile kitu akikuingia akilini, atakachofanya sasa atatumia indirect way. Indirect way atakuwa anatoa tu kama suggestion, anakuja anakuambia hiki kitu ni kizuri, lakini mimi nafikiri hiki sio size yako, subiri kwanza utaanza kesho. Hiki kitu bana, hapana, watu wengi walifeli. Anakuwa kama anakushauri fulani, lakini ukiangalia ndani yake kuna hila ya kukusababisha wewe utake kuacha. Unachotakiwa kujua ni kwamba hivi vitu vyote utakutana navyo, na inawezekana hata leo unakutana nacho katika maisha yako au katika kile ambacho kitu ambacho unakifanya. Kwa cha msingi cha kujua ni kwamba sio kila vita ni ya kupigana, sio kila mtu anastahili jibu lako. Unatakiwa ujue kwamba je, huyu ni vision destructor, amekuja kunipotezea muda na nguvu, amekuja kunipunguzia kasi ya kile ninachokifanya, amekuja kuniambia ninachokifanya akitofanikiwa, au amekuja kufanya nini? Kwa ukishagundua unajua kabisa nimpe nguvu kiasi gani na muda kiasi gani. Watu waliofanikiwa siku zote wanaangalia wanakokwenda. Mtu mmoja alisema kwa lugha ya Kiingereza akasema, the secret of success is winners focus on their goals but losers focus on winners. Akimaanisha kwamba wanaoshinda wanaangalia katika lengo lao, wanaoshindwa kazi yao ni kupambana na wanaoshinda. Siku zote ukimwona mtu anapambana na wewe ni kwa sababu anaelekea kushindwa, na wewe usikubali kumpa muda wako. Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment, je, umeshakutana na hali kama hii katika maisha yako? Na mimi nitakufuatilia nikushauri zaidi. See you at the top.